Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako na tazama Darubini ya Channel 1, karibu tuweze kukujuza yaliyojiri. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukiendelea ni kuwa wagonjwa 66 wamefariki humo nchini kutokana na ugonjwa wa COVID-19, huku zaidi ya watu 4,668 wakiambukizwa ugonjwa huo katika muda wa siku 6 pekee. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya zinadokeza kupungua kwa kiwango cha maambukizi hadi asilimia 9.5, ingawa idadi ya watu waliopimwa virusi hivyo imeongezeka hadi watu 7,671. Hii ni baada ya watu 735 zaidi kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Nancy Okware na taslifu kamili.
Kenya imeandikisha kiwango cha maambukizi cha asilimia 9.58 baada ya watu 735 kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 7,671 zilizopimwa. Katika muda wa siku 6 pekee zilizopita, jumla ya visa 4,668 vya watu walioambukizwa korona imerekodiwa humu nchini, huku watu 66 wakipoteza maisha yao katika muda huo. Hadi sasa wagonjwa 68,532 wamethibitishwa kupona ugonjwa huo baada ya wagonjwa 422 zaidi kuruhusiwa kuondoka, ambapo 369 kati yao walikuwa chini ya mpango wa malezi nyumbani na wengine 53 kutoka taasisi mbalimbali za afya. Idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo iliongezeka hadi 1518 baada ya wagonjwa 12 zaidi kupoteza maisha. Kwa wakati huu wagonjwa 1189 wamelazwa katika hospitali mbalimbali, huku wengine 8146 wakiendelea kuhudumiwa nyumbani. Kati ya wagonjwa waliolazwa hospitalini, 76 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi na 5 kuwekwa kwenye vipumuzi. Kaunti ya Nairobi inaendelea kuongoza kwa visa vipya vya maambukizi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.